Hello, ladies and gentlemen, welcome back to the show. This is Njenga Njeru. Now, today we have the Matchmaker Show, and you understand the protocol here that any other time we have a man on board, that man must be looking for a woman. In the same way, when we have a woman on board, that woman must be looking for a man. But because today we have a man, he will tell us, or I will tell you, the kind of woman he is looking for. I'm telling you, I will tell you because he cannot be able to tell it himself. I have realized through this show that there are so many people who have problems they are hiding, problems they cannot be comfortable sharing. And sometimes it is difficult to share with someone when the problem you have cannot be solved. In fact, it doesn't make sense you sharing the story alafu ukose kusaidika. Kusaidika in the sense that maybe you get relieved emotionally. Number two, somebody will offer a solution or things like that. I have this guy today who is 49, anaingia 50. So I will say he is 50 because on the first day of September he is turning 50. Happy birthday to him in advance. Na nimekam kugundua venye tumekuwa tukileta watu ambao wako na shida tofauti tofauti, tunawapea platform, mtu anakuja anaongea nini nini. I have this guy who is 50 na kwao ni Gatundu. Gatundu ni hapa. Na nimekam kugundua kitu moja. Sometimes shida zingine ambazo watu wanakuanga nazo wanafichanga kwa sababu hata ukiambia watu hawatakusaidia. Huyu ni mwalimu wa high school, lakini haishi huku. Sawa sawa, anaishi Rift Valley. Kama mtu anaishi Rift Valley, ametoka Gatundu na ako 50 years, kwa nini ako single? Unajua hiyo ni kitu ya kujiuliza. One, he has never been married. Number two, he does not have kids. And number three, he's a high school teacher. Mbona mwalimu hana nini? Hana mke. Na ni kitu ameamua juzi juzi, kwa sababu I've heard ladies saying, mimi oh, nini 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 nini, nitakuwa nini, nikuwe nini, alafu sitaki mwanaume in my life. Akilea watoto wakuwe wakubwa, realizes that now the gap is there, the loneliness is kicking in, and the reality starts to hit that no one can be a survivor alone. It is always important to have somebody, hata kama ni watu wa kufanya kazi, hata kama ni domestic workers, at least mtu anakusaidia, usikae peke yako. A lonely life is not very very good. Isipokuwa ni mtu akikosa, otherwise it would be important to get a companion. Sasa huyu jamaa wetu hajawahi oa. Sawa sawa. Jina yake ni Kiragu, Joseph Kiragu. Na kama Kiragu hajawahi oa na hajawahi kuwa na hiyo nini, nimeongea na mama yake this afternoon. I am driving, okay? I am heading to a certain meeting. Nimesema lazima nitashoot hii video because if I don't shoot this video, there will be no way that I will be able to do it today. Na alikuwa anataka at least aanze kukuwa engaged hata kama ni leo, so that once he gets engaged, at least anaweza pata conversation. Number one ni mwalimu, nimekuambia. Number two, hajawahi oa, and number three ni mtu ambaye hana watoto, so nobody is claiming him. He's doing fine, amejenga hata na wanaishi Nakuru to be precise, okay? Watu ambao wanajua free area, kama mnajua free area Nakuru, you can always get in touch. Number three, nimeongea na mama yake leo because I told you that the essence of the show is to bring up genuine people, people who are doing this, but people who are like, I am vulnerable. I told you at the point of need, you become vulnerable. And until you become vulnerable, will you get help? Sawa sawa. Mbona Kiragu hajakuwa na hata girlfriend? Unajua mtu huenda akajiuliza maswali kama hayo. One, mama yake anasema from the earliest age, unaona hawa watoto wanakuanga wadogo, unaanza kunotice character. Ni mtu like ako tu, ni mtu conservative, ni mtu preserved kivyake, ni mtu introvert, ni mtu mwenye haongei sana, ni mtu mwenye ako na hiyo uoga. He came from, his father passed on a long time ago. His mother was married to a very toxic man. A very toxic man mwenye aliaffect watoto wake. Naongea na mama yake, mama yake anasikia kama anaweza lia because the other girls also are not married. Alikuwa na kijana mmoja na wasichana wengine watatu. Na Kiragu akiwa firstborn bado hajawahi oa. Watoto wake Wasichana hakuna mwenye ameolewa na wako wa mwisho ako late 30s na bado hajaolewa na hakuna mwenye ako na mtoto. Sasa mama yake akipata nafasi ya, it is not as you know, it is not something yenye unaweza sikia hata vizuri, juu hata wewe ukiwa shosho unataka kukuwa na grandkids. And I felt that story. Anasema mimi ningetaka mtoto wangu, juu haijulikani kama anaweza pata watoto, hakuna mtu anajua. But the problem here is that wakiwa wadogo baba yao walikuwa anawachapa. Unaona ile vita mtu mnapigangwa na, yani unapiga mpaka katoto kadogo na nyahunyo, unawaingiza baridi. Hiyo baridi, that's why I am always against abusive marriages. It is better not to be married than to be in an abusive marriage, because an abusive marriage can abuse kids, can abuse your emotional intelligence, can abuse your everything. Unasikia self esteem iko chini, your self acceptance, hausikii kama wewe ni mtu wa dhamana, unaona? So huyu mzee alifanya hivyo and akakosea hao watoto sana. They have never wanted to be social. Unaona vile watoto wanafurahianga ati mnaenda kwa kina cousins, mnaenda sijui kwa cousins, watoto unaenda kutembelea your sister, so watoto wake na watoto wako watakutana. Hawa hawataki, wameingizwa baridi. Baba yao anawika hivi, munasikia alikuwa ananiambia, the mother was telling me that kuna wakati, the mother is fast approaching, she's fast approaching 70. Ananiambia, not 70, 75. Ananiambia kuna wakati alipigwa hadi akalala hospitali. Amepigwa, anapigwa, alafu analala hospitali. Alafu watoto wake, hakuna, nobody is spared. There is no good day, they cannot remember a good day. Unaona ile familia mnakuanga, leo sijui mzae hajakunywa nini, leo nini nini, tutakuwa na furaha. Huyo hakuwa hivyo. She's telling me that na those days watu walikuwa ukiolewa ni kifungo. And I'm asking her, shosho, si hata ungetoka kwa hiyo marriage juu kama ilikuwa hivyo, si ungetoka at least uende utafute amani? Naambia those days the virtues that were highly upheld by society in as much as women were concerned ni kuvumilia. Bwana yako munavuna mahindi, munavuna, anauza yote na hajawahi onekana shamba hata siku ya kupanda. Ati munavuna pyrethrum, munavuna whatever, kama ni viazi, kama ni nini, whatever, unaenda unaona hizi vipimo za per day, unaenda akijua unaleta pesa yote, alafu ana decide. Na ujue those days ati zilikuanga sijui 10 bob, 20 bob. So ameingiza watoto baridi sana, na huyu kijana wake sasa akakuwa one of the victims. Watoto wake pia wengine wasichana watatu wakakuwa victims. Nobody is married. So shosho ananiambia she might not get an opportunity to watch this, but the son will watch, of course, the other girls will watch. But I'm trying to imagine the pain she is going through, the kind of pain she is going through, considering that hakuna mtu ako taken, hakuna wajukuu, ako huko kwa compound peke yake, anaishi hapa Gatundu, alafu tena watoto hawataki hata kukuja nyumbani, na ile time wanatembea, if they happen to visit, they will be, if they happen to visit, they will be kunyamaza. Wamezoea kunyamaza. Sasa huyu jamaa anasema kama mtu anaweza taka kukuja na ajue wewe ndio unafanya ile kazi ya kukatia, sawa? Because in as much as nini ina happen, in as much as social life is concerned, unaona wale walimu mnaekanga shule, kama mtu mwenye amemwandika shule, amemwandika juu ana understand that problem, watu wamemuelewa. Angependa sana kukuwa mwalimu wa TSC, lakini sijui hakukuanga na qualifications. Na ni vizuri sana watu waelewe kama huyu mtu ako na hii shida, kama huyu mtu anapitia this kind of problem, how can you be able to help? Because he wants somebody who can be able to understand him, Mtu mwenyewe hautakuwa offended. Unajua kuna kitu, I think I'll teach people about temperaments. For those of you who understand what temperaments are, ni zile personality traits, like there is a sanguine, melancholic, there is phlegmatic, there is a choleric temper, kuna nini, au wote choleric, phlegmatic, sanguine. Kuna ingine psychologist waliongeza inaitwa supine. Hizi zote temperaments ni tofauti, na mtu anaangalianga hata ukidate huyu mtu tunaweza pelekana. Mimi napenda watu, napenda kuongea na watu, I am extrovert. If I'm extroverted, is the other partner introverted? Mambo kama hayo. So anatafuta mtu mwenyewe akikuja amenyamaza the whole day, hakuongeleshi, he's a one word man, hautakuwa offended. Tunaelewana? Kuna watu hawawezi pelekana. By the way, ndoa nyingi zimevunjika ni juu watu hawawezi pelekana. Unaangalia huyu mtu unaona huyu hata wacha tu nibaki tu peke yangu. Wacha tu hii haiwezi make. Haiwezi make. Sawa? So I am actually the one who will give numbers to people who are interested in Kiragu. Like I can give him the number, hata kama ni mbili ama tatu. This guy cannot work under pressure. Mnampigia simu hivi kaa 10, 15, he cannot work under pressure. Anaweza hata zima laini. Ananiambia if he can be able, he doesn't even know. He has never been in a relationship, he has never married. But it takes a lot of courage to come out. One, I congratulate him. Number two, nimwambie kila kitu inawezekana. Na I also want to thank his employer, because ukiona mtu amekupea job for more than 20 years, alafu huyu mtu ana kuunderstand, anaona venye umepitia in your childhood, na anaku nini, mtu mwenye anakuangalia in your childhood, anaona ile mambo umepitia, anaona if this guy is left out in the open, in the darkness, maybe something worse will happen to him. But anyway, he's looking, nimuulize unataka standards kama gani? Sina standards yeyote. Sasa mimi sijui kusemea mtu juu sasa kama hasemi standards, namuuliza miaka mwenye atanikubali. You get the point? Wewe uko na unaenda 50 on the 1st of September unagonga 50 years. Unataka mtu wa miaka ngapi? Mwenye tu atanitaka, bora akuwe mature na asikuwe mwanafunzi. Aha. Na watoto hata akikuwa na wao ni sawa. You get that thing? And it makes you feel like, oh, if I can get a solution for this guy, I'll be very happy. I don't know, he's a teacher and walimu wana retire na 60, si ndio? Sasa kama he has like 10 more years of working, he is not employed by TSC, he is employed by one of the prominent people in Nakuru wenye walitengeneza zile shule za enzi hizo, shule ambazo zime outlive one generation, na amemshikilia vizuri, alikuwa anamchukua kama mtoto wake. But now it's time, and I hope that somebody will be good enough. Kama unataka kwenda kuishi free area, amejenga huko. That employer has been doing, mama yake ananiambia that employer abarikiwe, kizazi chake kibarikiwe, juu hata do yenye huyu jamaa one haiwezi tuma ati ujenge. So alimfacilitate. Unaona venye I think they are godfathers and godmothers. I hope I can get a few. I also pray for you, get a few. Those people can just invest their credibility on you. Mtu tu aseme, let me just bless this one. Wacha tu ni bless huyu. Hata ile kazi anafanya haitoshani na the compensation I want to give him or her. Wacha tu ni bless huyu. Wanaitangwa destiny helpers. So that school owner has been a destiny helper to Joseph Kiragu, and I'm hoping that even as they look forward to him having, unajua tena kutafutiwa ni jina ingine inakaanga funny. Yeye ndiye ataangalia, wataona kama watasikizana. So if you're there, if you're interested, you can always get in touch. And I told you guys that we are on the road now to 100,000 subscribers. Do you know how that sounds? Excellent. 100,000 people.
That is where we are headed. So if you have not subscribed to our channel, this is the Matchmaker Show. We help men and women to get matches, regardless of their social status, their economic privileges, what they go through on a daily basis, and where they come from. We don't discriminate people on the basis of gender, neither do we on the basis of race. Where you come from, so long as you are a human being, whether you are abled differently or abled completely, we give you an opportunity. Until next time, this is Njenga Njeru. God bless you. Bye bye.